Habari za wakati huu mwanamichezo, natumaini umzima wa afya, nami ni boheri kabisa. Siku hii ya leo ni Septemba 27, 2022. Nitakusogezea yale ambayo yamejiri katika upande wa kimichezo, ambapo nikianza na Jemedari Saidi, kile ambacho alichokijibu kupitia kipindi cha kimichezo cha EFM kilichotokana na mtangazaji wa EFM Maulidi Kitenge kumuhoji kuhusiana na Haji Manara kuendelea kuposti mambo mbalimbali ambapo yanayohusiana na Yanga. Ikumbuke kwamba Haji Manara alifungiwa na TFF kifungo cha miaka 2 na kutozwa faini ya shilingi milioni 20 hapo awali, lakini pia akampunguzia adhabu na kuweza kumwekea kifungo hiko cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10. Lakini kwa upande wa yeye Jemedari Saidi akawa amejibu kwamba hiko ambacho anachoendelea kukifanya Haji Manara ni ukiukwaji na uvunjaji wa sheria. Na baada ya hayo yote kutokea ndipo Haji Manara akaweza kujibu haya yafuatayo. Amesema kwamba njoeni mniue, na nukuu hapa alichokizungumza. Swali la Maulidi Kitenge ni lingine, lakini jibu ni tofauti kabisa. Kwangu huu ni mwendelezo wa redio hii hii moja kila wakati kuzungumzia negative kuhusu mimi na Yanga, na wazungumzaji ni wale wale. Na hapa shida sio wanaozungumza, tatizo naliona kwa wakubwa wanaomiliki kituo. Hivyo najisikiaje every day kuona kituo chao tu kinasema Haji kwa ubaya? Hivi kaka yangu Majizo, huoni ninachofanyiwa na kituo chako daily ni jambo baya? Hujui kuwa mimi pia nina roho na moyo kama wako? Utajisikiaje na wewe ufanyiwe hivyo na station nyingine kutwa kucha? Mitandao daily watu wako na kunishambulia Haji. Redio yako haipiti siku bila kunidis mimi na taasisi yangu. Kiufupi umeruhusu kituo chako kiwe kichaka cha kunisema kila asubuhi. Okay, mimi sijajaliwa kumiliki kituo kama wewe, lakini isiwe sababu ya watu wako kunishambulia kila wakati. Wangapi wamefungiwa na wanaendelea kufanya shughuli za kifootball mitandaoni? Kwa Haji ndiyo iwe nongwa. Leo mnajadili nembo, kesho mtasema kwa nini nimevaa jezi ya Yanga. Kesho kutwa mtasema kwa nini wachezaji wa Yanga wameniposti. Peji yangu bando langu, leo mnafanya ajenda. Okay, waambieni waniongezee adhabu mfurahi, au njoeni mniue ili mnilie nyama kabisa mridhike. Chuki hii hata hujui chanzo chake, na bosi anaona na yupo kimya tu, na anaridhika kuona binadamu mwenzie anakuwa attacked daily. Sio Wasafi FM, sio Clouds FM wala kituo kingine chochote kile zaidi ya hiki ambacho ajenda kuu ni Haji. Ni dhulma kwangu, familia yangu na klabu yangu. Very very bad. Sijui huyu mtu nimemchukulia mke. Mwanamume mzima kutwa Haji Haji Haji, wivu gani kwangu? Akashusha pale hashtag, akamtagi pale Majizo na kuweka tu pale hashtag iwe jua iwe mvua, akaweka pale alama ya moto moto, yani akimaanisha kwamba ni fire. Okay, na hayo ndiyo ambayo Haji Manara ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado huja subscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Kaze Yanga hii na kupiga popote, huku wengi wakiamini kuanzia nyumbani katika mchezo wao wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal litawazuia kufuzu hatua ya makundi. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze ameibuka na kushusha presha kwa kusema kwamba kikosi chao kinaweza kupata ushindi popote. Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara wamefuzu hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuwaondosha Zalan FC ya Sudan Kusini kwa matokeo ya jumla ya ushindi wa bao 9-0. Katika hatua ya kwanza ya mashindano hayo, Yanga watavaana na Al Hilal ya Sudani, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 7 mwaka huu.
Akizungumza na Sport Extra kuhusu maandalizi ya kikosi chao, Kaze alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: "Hatuwezi kusema kuwa mchezo wetu uliopita dhidi ya Zalan FC ulikuwa kipimo sahihi katika mashindano haya. Ni kweli tunawaheshimu, lakini nadhani kwetu ligi ya mabingwa Afrika ndio kwanza inaanza katika mchezo wetu ujao dhidi ya Al Hilal. Tumezungumza na wachezaji wetu kuwakumbusha juu ya hilo, kuhakikisha wanasahau matokeo ya michezo iliyopita na kuanza upya. Tutaanzia nyumbani katika mchezo huo, lakini kwa ubora wa kikosi tulichonacho tunaamini tunaweza kufanya matokeo na kupata matokeo popote na kufuzu hatua inayofuata, alisema Cedric Kaze. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo.